Akaulizwa mmoja, man as'adu nnasi? Faqala man as'ada nnas, ni nani mtu mwenye furaha zaidi? Akasema yule mwenye kuwafurahisha wengine, yule anayewasababishia watu kuwa na furaha, yule ndio mwenye furaha zaidi. Kwa hiyo na mtu mwenye kumpa mtu hela akampa mtu sehemu ya sadaka, huwa amemtia furaha. Na Mtume anatuambia idkhalu sururi fi qalbi akhika almuslim sadaqa, ile kutia zile furaha zikawa katika nyoyo za watu wakafurahika ni sadaka kubwa. Hebu wafanye watu waliokaa muda mrefu wamejiinamia kwa huzuni wafurahi, watabasamu. Hebu nenda kazitizame familia zilizoinama kwa dhiki na shida, zikawa zimeweka mikono hapa zinafikiria leo tutakula nini. Nenda katie furaha kwa hawa watu, utakuwa as'adun nas, na furaha yake ni kubwa. Ndio maana Bibi Aisha alikuwa akichukua dirham wakati kabla hajazitoa sadaka, alikuwa anazitia miski, manukato, anazipaka miski. Anaulizwa, ya ummana limadha tumassikina dirhaman qabla an tatasaddaqa bihi, mbona unazitia mafuta miski kabla hujazitoa sadaka? Akasema, liannani adauha fi yadi llah qabla an adaaha fi yadi almiskin, kwa sababu hizi huwa anazipokea Allah kwanza kabla hajazipokea maskini. Kwa nataka kile ninachokitoa kumpa Allah kiwe kinanukia, ni kizuri. To anfiqu min tayyibati ma razaqnakum, vizuri vya halali na vizuri vya aina yoyote mpe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili ya kutoa, jamani, ni ibada kubwa. Ndio maana yule alimu wa Masri alikuwa ni faqih, alikuwa ni businessman, alikuwa ni tajir, alikuwa ana biashara yake ya kuuza asali. Alipokuja mama mmoja kusikia jahazi ya businessman fulani imekuja na mapipa ya asali, akaenda na chupa chake kidogo, na mimi nitilieni asali wanangu nikapate kula asali shifa. Yule baba akamtizama na kijichupa chake kidogo kile kilichokuwa sawasawa ya ujazo wa nusu lita, akamwambia hamna asali mama, hamna, hamna, nenda nenda nenda. Mama akageuza huyo akaondoka zake. Alafu yule baba akamwambia mfanyakazi wake mmoja, hebu mtizame yule mama anakaa wapi, alafu njoo niambie. Akamtizama akamaki nyumba yake, alafu akamwambia nimeshajua napokaa. Anambia mchukulie pipa moja hapo la asali mpelekee. Akachukuliwa pipa moja la asali akapelekewa. Kufika kugongewa, mama anaambia nimekuja, ehe, yule babu kakuletea asali yako hiyo. Yule mama alikuwa shock, nilikuwa kule nataka half liter mmeninyima, sasa mmeniletea hiki. Akaenda imekuwaje baba, mbona umeniletea pipa zima? Angekuwa Waswahili sisi leo tungeambia ndio unanikomesha, msije tena kukuomba. Lakini yule akamwambia, wewe umekuja kuomba kwa kadri ya uwezo wako, na sisi tumeona tukupe kwa kadri ya uwezo wetu. Mimi uwezo wangu sio kukupa we half liter, mjazo wa nusu lita. Uwezo wangu mimi ni kutoa pipa kwa watu kama nyinyi. Ni mama anasikia akatizama hivi, amithluka yamut, anamuuliza kweli wewe ukifa itakuwaje kwa wale watu ambao wamezoea kupata mapipa kutoka kwako? Ndio maana kuna baadhi ya watu wakifa, kuna wengine hulia, utafikiria kama wazazi wao wale watu, lakini wao wanakumbuka zile ihsani zake anazozifanya. Anawatizama, ni baba wa mayatima, ni baba wa wajane, ni baba wa mafukara wengi, fulani ndo kafa tena. Mtu analia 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 mpaka analia tena, kwa sababu anajua fulani alikuwa ni mtu akimsaidia sana katika maisha yake. Watu aina hii ni wachache katika zama zetu tulizokuwa nazo, katika majumba yetu, katika vijiji vyetu, kwa sababu ibada ya kutoa ni ibada nzito sana, inataka watu wenye nyoyo za kisawasawa zilizokuwa zimeshiba utajiri wa kukinai.
Watu wengi sisi tunawaona ni matajiri katika hii dunia. Utajiri sio ule wa kuwa na hela zinaonekana kila pahala, au unajionyesha na mahela yako yale, mara sijui umepiga picha na hela zako zile umezibeba mara. Utajiri sio ule. Utajiri ni utajiri wa nafsi. Laisa alghina an kathrati al-ard walakin ghina an-nafs. Utajiri sio kuwa na kontena nyingi wala majumba mengi wala pesa nyingi wala biashara nyingi. Tajiri ni tajiri wa roho. Yule akiambiwa toa zaka hasemi baada ya kupiga hesabu, du, milioni 500 inshallah mwakani, akaakhirisha. Anasema wapo matajiri aina hiyo ambao wakipiga zile hesabu za zaka zao 2.5% yake katika mali aliyokuwa nayo iliyozungukwa na mwaka, akiitizama ni mamilioni kama si mabilioni, anaambiwa toa zaka, lazima akhirishe kama si tajiri wa roho. Akiangalia hii 2.5% yake tu imekuja 1.5 billion. Hii kama nitafanyia mambo mengine kuliko kuwapa eti maskini. Unafikiri mchezo? Ndio maana Abu Tamama akasema laula almashaqqa sada an-nasu kulluhum aljudu yufqir waliqdamu qattalu. Usione watu wanaitwa wakarimu, wameviruka viunzi na atabati wameziruka na bahari wameziogelea mpaka wamefika pahala wamestahiki kuambiwa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqina alladhina yunfiqun fi sarrai wadh-dharra, wanaotoa kwa hali zote, kwa uzito, wepesi, furaha, dhiki, tabu, mashaka, hali yoyote. Naam, tarahu idha ma jitahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu, ukimwendea utaona namna uso wake unavyomemetuka kwa furaha, utadhani wewe mwenye shida ndo umeenda kumpa yeye ana shida, kumbe wewe ndo umeenda kuchukua kwake. Kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu law lam yakun fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqi llaha sailuhu huwa albahr min ayi aljawanibi ataitahu falujjatuhu alma'rufu walbahru sahiluhu. Hiyo ndo ausafu zake, ni kama bahari huyo mtu, ukienda huku ukienda huku, mawimbi yake ni ule ukarimu, na ni bahari isiyokuwa na ufuo. Anasema angelikuwa hana chochote katika mkono wake isipokuwa roho yake, siku utakapokwenda kumwomba hata hiyo roho anaweza akakugaia. Amche Mwenyezi Mungu mtu mwenye kuwaomba watu aina hii. Na walikuwepo wakati huo, mtu anatoa mpaka cha kwake. Ukimwambia tu bwana, hii kofia imekupendeza sana, anaivua anakupa wewe. Kila kitu kwake yeye sio kitu chochote maadamu anatoa fi sabilillah. Ya Rabbi, tujalie nyoyo za watu wenye kutajirika nyoyo zao. Ya Rabbi, tupe katika kheri za dunia. Hadithi yetu ya leo hii ya mwisho inasema, yabna Adam, Mwenyezi Mungu anamwambia mwanadamu, hii hadithi al-Qudsi, ewe mwanadamu, anfiq, toa, unfiq alaika, na mimi nitakupa. Kwa maana hiyo, asiyetoa hatopewa, hatobarikiwa,